Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Dr. Leonard Douglas Akwilapo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Dr. Akwilapo ni katibu mkuu mstaafu anayechukua nafasi ya Profesa Penina Mlama ambaye amemaliza muda wake. Profesa Zakaria Babubu Mganilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Profesa Mganilwa ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, anachukua nafasi ya Dr. Naomi Katunzi ambaye amemaliza muda wake. Dr. Mwamini Madhelebi Tuli ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Uhasibu Arusha. Dr. Tuli ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Mhandisi Dr. Richard Joseph Masika ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mhandisi Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Henry Maho ambaye amemaliza muda wake. Balozi Salome Tadeus Sijaona ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Ardhi ARU. Balozi Sijaona ameteuliwa na kwa kipindi cha pili. Profesa Joseph Nicoalo Otieno ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Profesa Otieno ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Anachukua nafasi ya Profesa Hamisi Malebo ambaye amemaliza muda wake. Bi Janet Reuben Lekashingo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Madini. Bi Lekashingo alikuwa kamishna wa Tume ya Madini, anachukua nafasi ya Profesa Idris Kikula ambaye amemaliza muda wake. Bi Aisha Dachi Mbaruku ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya magazeti Tanzania TSN. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mbaruku alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Pamoja na Mariam Salehe Mgaya ameteuliwa kuwa katibu mtendaji wa Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji kwenye Rasilimali Madini, Mafuta na Gesi Asilia TEITI. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mgaya alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Kwa taarifa zingine kama hizi, tafadhali endelea kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Hadi wakati mwingine.